Nikufundishe somo hili ambalo imempendeza Mungu leo
Yes, sir.
nilifundishe kwenye maisha yako.
Amina.
Anayeandika andike. Dhihaka yao, dhihaka yao ni ngazi ya majibu yako. Dhihaka yao ni ngazi ya majibu yako. Tunaposema dhihaka, ina tafsiri nyingi sana.
Yes, sir.
Kwa tafsiri iliyozoeleka sana ni dharau.
Ndio.
Watu wanakudharau, wanakudhihaki.
Yes, sir.
Unajua, kwa mfano, kuna watu kwenye familia, ikitokea labda wewe ulikuwa dhehebu fulani na familia yote iko kwenye hilo dhehebu, leo wakatambua wewe uko hapa
Ndio. Yes, sir.
unasali kwa nabii, kuna maneno fulani kama yanalingana na kile unachokifanya, lakini wao hawakitamki kwa kumaanisha kile unachokifanya.
Ndio. Ni kweli.
Yaani anaweza akakuona akakuita, ah, mama mchungaji.
Yes, sir. Ni kweli kabisa.
Unanielewa vizuri?
Yes, sir.
Hamaanishi kwamba anakubaliana na kile unachokifanya, ila anakuita kwa kukudhihaki.
Yes, sir.
Hao watu wapo. Hata mimi kwenye familia yangu wapo.
Yes, sir.
Ukikutana nao kwenye matukio fulani fulani ya kifamilia, unakuita, ah, nabii, nakuona upo.
Ndio.
Si kwamba anamaanisha kwa heshima ya utukufu wa Mungu aliyokupa, ila anakudhihaki.
Yes, sir.
Mtu yeyote anayeonekana amesimama na Mungu, anampenda Yesu Kristo,
Ndio.
ikiwa mwanaume ataitwa tu, ah, mchungaji, na hajawahi kukuona unahubiri mahali, ila kwa kuwa umetoka kwenye Uislamu unaingia kanisani, utaitwa tu mchungaji.
Ni kweli. Yes, sir. Ndio. Ni kweli kabisa.
Wanajua kabisa wewe ni mke wa Juma au Saidi, lakini kwa kuwa unaenda kanisani utaitwa tu mama mchungaji.
Ndio. Yes, sir.
Na ili wamkere hata mme wako, wanaweza wakamtania hata wakamwita, ah, mchungaji vipi bwana?
Ni kweli.
Vipi unakataa nini wakati mke wako mama mchungaji?
Ndio.
Kwa sababu shangaa mume anarudi amevimba, mimi sitaki uende kanisani. Kumbe kuna watu wanadhihaki kile ambacho wewe unakifanya.
Yes, sir.
Wengi mmedhihakiwa kwa namna moja au nyingine.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Wengine mmedhihakiwa tu kwa biashara au kwa kazi mnazozifanya.
Ndio.
Watu wamewadhihaki.
Yes, sir.
Lakini Mungu amenituma kwako leo nikwambie, dhihaka yao ni ngazi ya kufika kwenye baraka yako.
Ndio. Amina.
Matusi yao ni daraja la wewe kuvuka kufika kwenye hatima ya majibu yako.
Amen.
Maneno yao ya karaha yasikuumize kichwa.
Yes, sir.
Yafanye kuwa ngazi, kanyaga, panda juu, twende.
Ndio.
Wao wanasema we yakanyage.
Yes sir.
Wao wanaongea vibaya, we kanyaga maneno yao.
Ndio.
Huna haja ya kujibishana nao.
Yes sir.
Unanielewa mwanangu?
Nakuelewa.
Huna sababu ya kujibishana nao. Mimi wanaponitania, hey, nabii tunakuona bwana. Nasikia siku hizi unafanya miujiza, hem tufanyie mmoja. Mimi nawaambia tu, njoo madhabahuni. Njoo wapi?
Madhabahuni.
Si unataka kuona muujiza? Njoo wapi?
Madhabahuni. Power.
Dhihaka yao ni ngazi ya majibu yako. Ni kweli kuna maneno utaambiwa, moyo utauma.
Yes sir.
Kuna lugha zikitamkwa kwenye maisha yako zinaumiza moyo.
Ndio.
Lakini hupaswi kujibu. Unapaswa uzikanyage. Kanyaga hayo maneno.
Yes sir.
Yakanyage, panda twende.
Ndio.
Yanaumiza sawa, lakini hamna njia nyingine ya kupita.
Yes sir.
Hapo hapo ndio penye ngazi ya kupita, panda, kanyaga twende.
Ndio.
Yanaumiza moyo. Wengine wanayaongea huko, yanafanya ndoa yako ndani isiwe na amani.
Ni kweli.
Lakini kanyaga.
Yes sir.
Kanyaga twende. Wanakudhihaki. Mbona unaombewa sana, hatuoni badiliko? Mungu wako amelala kitu gani? Utahangaika sana.
Ndio.
Hayo maneno hayo ndiyo ngazi ya kupanda.
Yes sir.
Kanyaga, panda, twende kwenye mafanikio.
Ndio.
Kanyaga, panda, twende kubarikiwa.
Ninapanda.
Kanyaga, panda, twende kupona.
Ninapanda.
Na kama hauna Mungu, hayo maneno hayawezi kukupata.
Yes sir.
Ila yanakupata kwa kuwa Mungu yuko ndani yako.
Ndio. Nifundishe.
Kuna watu wanaweza wakaongea hayo maneno, ni kwamba tayari wameshakutana na nguvu ya Mungu.
Yes sir.
Imewapiga vya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo wanachoona wakudhihaki ili wakudhoofishe kiroho.
Ni kweli.
Kwa hiyo dhihaka na yenyewe ni silaha ya adui yako kukudhoofisha kiroho.
Roho. Go deeper.
Wameweka vikao vya familia usiende, lakini umesema mimi na Yesu wangu hatutaachana, nitakuwa pamoja naye. Wakasema okay. Nini tunafanya? Dawa yake ni kumdhihaki.
Yes sir.
Imefika mahali hata ukijisikia vibaya, mwili hauko sawa, unashindwa kuwaambia, maana unajua watakudhihaki.
Ni kweli.
Wamezoea. Ukiwaambia mnisaidie, anasema hey, Yesu wako ameshindwa kukusaidia.
Ndio.
Leo sina kazi, hey, Yesu wako ameshindwa kukupa kazi.
Yes sir.
Hayo maneno ni ngazi.
Yes.
Utakanyaga neno la kwanza, utakanyaga neno la pili, utakanyaga neno la tatu. Lakini unaenda, unapanda, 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 unapanda.
Yes. Ndio. Yes.
Mwisho wa siku unakutana na baraka yako. Wakianza kukutafuta, wanakukuta tayari uko viwango vingine.
Amina.
Wanakutafuta, wanakukuta uko viwango vingine.
Yes.
Sio yule waliokudhihaki jana.
Ndio.
Na kudhihakiwa haujaanza wewe.
Ni kweli.
Unajua kuna mambo unaweza ukayapitia ukafikiri labda wewe ndiye wa kwanza duniani. Hapana.
Yes sir.
Hata Yesu alimdhihaki.
Ni kweli.
Na alifanya mambo yanayoonekana kwa macho.
Ndio.
Alitenda miujiza inayoonekana kwa macho.
Lakini bado walimdhihaki.
Yes sir.
Na ndio silaha ambayo waliitumia kutaka kumdhoofisha Yesu kiroho. Dhihaka. Sema wakamdhihaki, wakamtemea na mate ili kushusha ile heshima aliyoijenga.
Ndio.
Wakasema kama wewe ni mwana wa Mungu, jishushe hapo juu. Jishushe sasa.
Ndio.
Na hata alipokuwa anasema Eloi, Eloi lama sabakitani, wakasema anamuita Elia, ngoja tuone kama Elia atashuka. Wakati unaomba unamwambia Baba, ninajua baraka yangu ipo, watu wanakuangalia, wanasema na tuone kama huyo baba yake ataitika na kumsaidia. Dhihaka. Dhihaka. Haiangalii pa kutokea. Inaweza ikatoka kwa mume au ikatoka kwa mke au ikatoka kwa ndugu, ikatoka kwa jamaa, ikatoka kwa marafiki, ikatoka kwa wafanyabiashara wenzio, ikatoka kwa wafanyakazi wenzio. Ulikuwa unaenda nao kwa waganga sana, leo umebadilika, hawako na wewe. Wanakuambia mwenzetu, kipindi hiki sasa twende.
Ndio.
Unamwambia hapana, mimi nimeokoka.
Come on.
Usifikiri kuambia kwa kuwa siendi kwa waganga nimeokoka, watafurahi. Lazima watarudi, wataungana pamoja. Wakishaungana, kinachofuata ni dhihaka.
Ehe. Ni kweli.
Kitabu cha Nehemia sura ile ya 4. Nehemia sura ile ya 4. Soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9.
Kitabu cha Nehemia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma.
Lakini ikawa,
Lakini ikawa,
Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta.
Rudia tena.
Lakini ikawa, Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta,
Lakini ikawa, Sanbalati aliposikia kwamba tunajenga ukuta,
akaghadhibika,
moyo wake ukachukia,
akaingiwa na uchungu sana,
uchungu ukaingia ndani ya moyo wake,
akawadhihaki Wayahudi,
akawadhihaki watu waliojipanga kujenga ukuta. Sema amina kubwa tena.
Amina.
Kuna mtu anaitwa Sanbalati. Yeye alijiona ni mtu mwenye nguvu. Yeye alijiona ni mtu mwenye uwezo.
Ndio.
Na aliwatazama Wayahudi, aliwaona kama watu fulani wadhaifu,
Yes sir.
wasioweza kufanya chochote.
Ndio.
Kuna watu wana kiburi kwa sababu wana fedha.
Ni kweli.
Kuna watu wana kiburi kwa sababu wana cheo.
Ni kweli.
Wanawatazama watu walio chini, wanawaona si lolote si chochote.
Ni kweli kabisa.
Na hata wakiona wanapanga mipango watu walio chini ya kufanikiwa, wanawadhihaki, maana wanajua hamwezi kufanikiwa kama wao walivyofanikiwa.
Ndio. Nifundishe.
Hamwezi kubarikiwa kama wao walivyobarikiwa.
Yes sir.
Walikuwepo Wayahudi kipindi hicho, watu waliomjua Mungu, lakini kuna mahali walikuwa wanapita, mahali pa maumivu, mahali pa mateso.
Ndio.
Ikafika mahali mbiu ikapigwa.
Yes sir.
Tumevamiwa sana.
Ndio.
Tumeteswa sana.
Ndio.
Tumeonewa sana.
Yes sir.
Tumenyanyasika sana.
Ndio.
Sasa wakati umefika tukusanyike pamoja, tuanze kujenga ngome.
Yes sir.
Tuanze kujenga maboma.
Ndio.
Tuanze kujenga ukuta.
Yes sir.
Tuanze kuandaa vita.
Ndio.
Yeyote atakayeinuka kinyume aende apigwe.
Come on. Yes sir.
Mbona mnapita kwenye mateso?
Preach, sir.
Mungu wenu hawezi kuwasaidia.
Oh yes.
Ndio.
Preach, daddy.
Aliposikia Wayahudi wana mpango wa kujenga ukuta, akajua hapa tayari kumekucha.
Ndio. Oh yes.
Jambo la kwanza akaanza kuwafedhehesha kwa maneno.
Yes, sir.
Nataka nikwambie, silaha kubwa ambayo adui yako anatumia ni maneno.
Yes, daddy.
Maneno.
Teach sir.
Mwambie jirani yako maneno.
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 Niko hapa kwa neno la Bwana nikujenge, kwa neno la Bwana nikutengeneze.
Oh yes. Oh yes.
Lakini kuna wakina Sanibalati wana maneno ya kukubomoa, wana maneno ya kukuvunja moyo, wana maneno ya kukukatisha tamaa.
Ndio. Preach. Oh yes. Kabisa daddy, kabisa.
Na hata hivi nahubiri hapa, kuna watu wako humu wana roho za kina Sanibalati.
Ndio. Wapo.
Kabisa. Ni kweli kabisa.
Wapo. Wapo.
Ndio.
Nafundisha, nahubiri na kujenga kiroho.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ukiinuka hapa, atakushika mkono, ataenda na wewe kwenye chochoro, atakwambia lile sio, lile ni hivi, na hili ni hivi, hapa ni hivi, pale ni hivi.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Come on. Ehe. Ehe. Ndio.
Wapo akina Sanibalati.
Wapo baba.
Ndio.
Come on, come on, come on, come on.
Power.
Preach side.
Go deeper.
Mungu akusaidie.
Amina.
Na maombi yangu ya leo, Sanibalati yoyote aliyeko ndani ya hii madhabahu akakose amani kwenye maisha yake,
Yes, sir. Ndio. Oh, yes.
Yes, sir.
kwenye jambo lolote asiwe na amani kwenye moyo wake,
Yes, sir.
Ndio.
kwenye jambo lolote asiwe na amani kabisa.
Oh, yes.
Hey, hey.
Power. Ongeza volume baba.
Ukose amani na mwisho wa siku ubebe kiembegi chako uondoke.
Ongeza sauti hapo.
Press is the button.
Wapo akina Sanibalati, wapo wanasubiri waone umekaa step ipi.
Ndio.
Akikupitia karibu umeisha, atakujaza maneno mabaya, atakuonyesha hata watu wasio sahihi ili auwe imani yako.
Ehe. Ndio. Kabisa. Ndio. Sema, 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 sema.
Nakuelewa sana.
Tena bahati mbaya, bora hata wangekuwa ni watoto wadogo wa miaka 20 na wengine ni watu wazima 45, 50, 60.
Ehe. Hapo sasa.
Ni kweli.
Lakini wapo kazi yao ni kuvunja imani za watu. Na ndio maana nakwambia wakina Sanibalati hawajaanza leo.
Ndio.
Watu wa kudhihaki kazi ya Mungu hawajaanza leo.
Kabisa.
Watu wa kudhihaki watumishi wa Mungu hawajaanza leo.
Oh yes.
Watu wa kusema wewe vibaya hawajaanza leo. Wapo.
Wapo, wapo, wapo. Kazi hapo baba, tupone.
Nisikilize. Mungu aliitazama hii kwa Mustafa miaka mingi sana.
Oh yes. Kweli.
Nataka unielewe leo.
Yes sir.
Inawezekana aliitazama hii kwa Mustafa hata kabla wewe haujaja kwa Mustafa hapa.
Kabisa baba.
Mungu aliitazama. Akasema kuna miaka inaenda.
Oh yes.
Wayahudi walioko kwa Mustafa, Waisraeli walioko kwa Mustafa, wana wa Mungu walioko kwa Mustafa, nitawaletea mtu atakayejenga boma, hata kama watu watadharau, lakini nitamsimamisha mtu atakayekuja kujenga ukuta uliobomoka, atakuja kujenga imani zao, atakuja kuinua maisha yao,
Ehe. Ndio. Come on. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio. Yes. Preach, sir. Ndio.
Yes, sir.
atakuja kusimama kwa ajili yao.
Oh yes.
Huyo ndio atakuwa Nehemia wa sasa, atakayehubiri habari za Bwana na watu watamjua Bwana.
Yes. Ehe.
Yes, sir.
Preach side, daddy. Sharpshooter.
The sniper one.
Do your best.
Go deeper.
Watu watampiga vita Nehemia, lakini hawatazuia ukuta usijengwe.
Ndio.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Sanibalati akainuka.
Ehe.
Biblia inasema moyo wake ukaghadhibika, moyo wake ukachukia.
Ndio.
Rudia pale.
Ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta,
Lakini ikawa aliposikia ya kwamba kuna mtu anaitwa Tetemeko, kazi yake ni kujenga imani za watu, kazi yake ni kurudisha vilivyoibiwa, kazi yake ni kufufua vilivyokufa, kazi yake ni kurejesha uhai ndani ya maisha ya watu.
Oh yes. Yes. Ndio. Yes.
Sanbalati akaghadhibika,
Ndio, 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 ndio.
Yes sir.
Come on, come on, come on, come on. You are going deeper.
akamchukia Tetemeko na wote wanaoenda kwa Tetemeko.
Ehe.
Sanbalati akachukia,
Ndio.
uchungu ukamwingia ndani ya moyo wake, akatafuta na wadau wa kushikamana naye.
Oh yes. Ndio.
Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa.
Yes sir. Yes sir.
Mungu akusaidie usikutane na mikono ya Sanbalati.
I receive.
Mungu akusaidie usikutane na sura ya Sanbalati.
Napokea.
Amina.
Na leo yoyote unaiona anakuja kukushawishi uondoke kwa hii madhabahu, akili yako ikwambie huyo ni Sanbalati wako.
Sir.
Yes. Power.
Na kufundisha mapema ili ukifa imani ufe ukiwa najua nakufa, lakini nimeamua kuachana na baba, ninafuatana na Sanbalati.
Ehe. Na Sanballat.
Yes sir.
Power, power, power.
Yaani ujue kabisa kwamba nimeachana na baba aliyenitoa pale kwenye mavumbi, akanipandisha hapa, akanibadilisha nguo, akanionyesha bafu, nikaenda nikaoga, akanisugua, nywele zangu zilikuwa chafu, akaziosha kwa mikono yake, akanivika vazi jingine, akanipaka mafuta, akanivika na mkufu, akanivika na hereni.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Leo ninatembea ninaonekana kwa sababu ya maombi ya baba.
Ehe. Oh yes.
Leo ninatembea ninaonekana kwa sababu ya maombi yake.
Come on, Daddy. Yes sir.
Leo nina heshima kwa watu kwa sababu nina maombi yake.
Very true, Papa.
Kuna watu walikubomoa, kuna watu walikuvunja,
Yes. Yes.
Ndio.
wakakaa juu yako, wakasema hautainuka, wakasema hautapendeza, wakasema hautafanikiwa.
Yes sir. Ndio. Very true. Ni kweli.
Leo wanaona unainuka, lazima waanzishe vita.
Yes sir. Ndio.
Hao ni wakina Sanbalati.
Ni kweli. Power. Go deeper. Open my mind, Papa.
Wapo wakina Sanbalati wanakuangalia unaposema mimi naenda kufanikiwa, mimi sio kama nyinyi, mimi ni mtu wa viwango. Watu wanaanza kuangalia kiburi hiki amepata wapi, jeuri hii amepata wapi, mbona alikuwa hana nguvu, mbona alikuwa hana uwezo, alikuwa ananyenyekea.
Yes. Ndio.
Leo mbona kule kunyenyekea kupo? Na mimi nataka nikwambie kuanzia leo hakuna kunyenyekea kwa wakina Sanbalati, hakuna kunyenyekea, hakuna kujishusha, haipo tena, haipo
Ehe. Yes sir. Ndio. Ndio. Yes sir. Come on. Yes sir.
Yes.
tena, haipo tena.
Ndio. Power.
Preach, son.
Major.
Ninakufundisha kiburi cha kiroho.
Amina.
Hakuna kunyenyekea kwa kina Sanbalati.
Oh yes.
Kuna watu leo wanatamani kurudi kwenye connection ya Mungu, lakini wanashindwa kwa sababu wameshikamana na wakina Sanbalati, kwamba nikimwacha Sanbalati atanionaje, nikimwacha huyu atanionaje.
Ndio. Ehe. Oh yes. Kweli kabisa. Ehe. Ndio.
Nataka bora watu wakuone mbaya, lakini kwa Bwana uwe safi, kwa
Oh yes.
Ndio.
Hallelujah.
Bwana uwe sahihi, kwa Bwana uwe mtu mwema, kwa Bwana uwe mtu bora.
Ehe. Yes sir. Amen.
Sema amina tena nisikie.
Amina.
Digi digi.
Kina Sanbalati walitaka Wayahudi waendelee kuwa chini yao.
Oh yes.
Wayahudi wakasema sasa hatukubali, tunaanza kujenga ukuta uliobomoka.
Ndio. Oh yes. Preach, son.
Soma pale.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze
Lakini ikawa ndio akaghadhibika, uchungu ukaingia kwenye moyo wake, akawadhihaki Wayahudi, akawaambia ndugu zake
na mbele ya jeshi la Samaria
na mbele ya jeshi lote la Samaria, akasema
akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
hawa wanyonge hawa wanafanya nini? Yaani watafanya kitu gani? Nisikilize mwanangu, acha mtu akuzalau.
Yes sir. Oh yes.
Atakuzalau kwa kuyajua maisha yako ya kimwili, lakini asikuzalau kwenye maisha yako ya kiroho.
Oh yes. Oh yes.
Kwenye maisha yako ya kiroho wewe ni mtu hatari sana.
Yeah.
Kwenye maisha yako ya kiroho wewe ni Wayahudi wakawaona ni watu wadhaifu, ni watu wasio na kitu. Ni kweli walikuwa wadhaifu, maana wako kwenye ardhi isiyo ya kwao. Ni kweli walikuwa wadhaifu, maana hawana fedha. Ni kweli walikuwa wadhaifu, lakini hawana dhahabu. Nisikilize, Wayahudi walichokuwa wanavunia, kwa sababu Mungu yuko upande wao.
Yes, sir. Oh, yes. Ehe. Oh, yes.
Kwa walikuwa wanaamini saa yoyote, dakika yoyote, Mungu tuliye naye atatuinua hapa, atatupandisha viwango, tutaenda viwango vingine.
Ndio. Yes, sir. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Yes. Yes.
Mungu tuliye naye.
Yes. Power, power, power.
Major.
Wacha wakuzia kileo, lakini Mungu uliye naye kesho atakupandisha.
Yes, sir. Oh, yes.
Kesho atakupandisha, atakupeleka viwango, atakupeleka viwango, atakupeleka viwango.
Yes. Oh, yes. Oh, yes. I receive. Preach, sir.
Sanbalati akasema mbele ya ndugu zake wa Samaria, wanawezaje kufanya kitu hiki watu hawa wasio na nguvu? Maana waliwajua kwamba hawana lolote, si lolote, si chochote.
Yes.
Lakini kwa nje wanaonekana si lolote, ila kwa ndani walishatengeneza ufalme wao kiroho, walishatengeneza mamlaka yao kiroho, walishatengeneza utawala wao kiroho.
Oh, yes. Oh, yes. Kiroho. Power, power. Go deeper.
Walishamwambia Mungu, haya maisha tumeyachoka, kukaa hapa tumechoka, kuvamiwa kila wakati tumechoka, kurogwa kila wakati tumechoka, kukosa fedha kila wakati tumechoka.
Yes. Ndio. Oh, yes. Ehe. Tumechoka. Yes. Ndio. Oh, yes. Ndio.
Sasa tunataka tujenge boma, halafu tuanze kuinua maisha yetu, halafu tuanze kuinua viwango vyetu.
Oh, yes. Ehe. Ndio.
Sema amina kubwa kama unanielewa tena.
Amen.
Amina.
Kama unatafuta fedha inapotea, maana yake huna ukuta unaozuia fedha zako zisipotee. Kama unafanya biashara haileti faida, hakuna biashara isiyoleta faida, maana yake kuna watu wanaokula faida yako.
Yes. Kweli, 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 kweli. Fundishe baba.
Unapoyaona hayo, tafsiri yake ni nini?
Yes, sir.
Unahitaji kuzungumza na Mungu, uanze kujenga ukuta.
Yes. Amen.
Unapoanza kujenga ukuta, waliozoea kupeleka mikono, kila wakipeleka mkono wanaona haufiki.
Oh, yes.
Kuna mahali unagota, kuna mahali unagota, kuna mahali unagota.
Yes. Yes. Oh, yes.
Wanarudi wanaulizana, imekuwaje sasa?
Ehe.
Mbona tulikuwa tukipeleka mkono tunachukua tunachotaka, sasa imekuwaje?
Preach, sir. Unaenda. Ehe. Ndio.
Mmefanyaje? Mbona mmewaacha hawa mpaka wanajenga?
Yes.
Anza kuwadhoofisha. Cha kwanza kuwadhoofisha, tuwaambie hawana nguvu, tuwaambie hawawezi chochote, tuwaambie si chochote.
Amen. Ehe. Ndio. Oh, yes. Oh, yes.
Hiyo madhabahu wala haina Mungu, hiyo madhabahu wala haitoi majibu.
Yes, sir. Oh, yes. Ndio. Oh, yes.
Ni bora tuhame hapa, ni bora twende pengine.
Aha. Preach, sir.
Wanakudhoofisha.
Nifundishe baba. Nisaidie nijue hilo.
Lengo lao ni kukudhoofisha. Endelea pale.
Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria, akasema, wanafanyaje hawa?
Je, watajifanyizia boma?
Je, wanajitengenezea boma?
Watatoa dhabihu?
Wana uwezo wa kutoa maana ukitengeneza boma, ili boma imarike. Boma ni msingi wa imani yako itakayoinua chochote kilichokufa kwenye maisha yako.
Oh, yes. Yes. Lord.
Kwa kaulizana, je, watajenga msingi wa imani sawa, lakini watatoa sadaka?
Ehe.
Maana hawana kitu.
Reveal it, Daddy. Go deep.
Wamepigwa kila eneo, hawana kitu, hawana kitu.
Yes.
Watatoa sadaka? Wanafanyaje hapo? Rudia hapo.
Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Ndio. Akisema, wanafanyaje hawa wanyonge?
Je, Watajifanyizia boma?
Ehe. Watajitengenezea boma?
Watatoa dhabihu?
Watatoa dhabihu?
Au watamaliza katika siku moja?
Au watajenga hilo boma siku moja watalimaliza?
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi?
Je, Watayafufua mawe katika chungu hiki cha kifusi,
nayo yameteketezwa kwa moto?
Maana yake wanajua wameshachukua nyota zenu, wakazirundika mahali, wakazichoma moto.
Oh, yes. Yes.
Hakuna uhai tena. Wameshatamka watu hawa si watu wa kufanikiwa, si watu wa kujenga nyumba, ni watakuwa wapangaji siku zote, ni watakuwa ombaomba siku zote, ni watakuwa shamba letu tunakula tunavuna kila siku.
Come on. Come on, Teach, sir. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Je, wataweza kufanya hayo?
Ehe. Tufundishe Baba, tutaweza.
Mwanangu, nataka unielewe vizuri.
Yes sir.
Nataka unielewe.
Fundishe Baba.
Nataka unielewe.
Amen.
Imani yako ikue na iongezeke kwa kiwango kikubwa, na umwelewe Mungu kwa viwango vikubwa sana isivyo kawaida.
Yes sir. Amen. Amen.
Rudia huo mstari.
Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Ndio. Ndio.
Je, watajifanyizia boma?
Je, Ndio.
Watatoa dhabihu?
Ehe.
Au watamaliza katika siku moja?
Ehe.
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto?
Je, Ehe. Maana yake wanajua huwezi kujenga ukuta kama huna mawe. Leo tunajenga nyumba kwa kutumia nini?
Matofali.
Lakini zamani ulikuwa unajenga kupitia nini?
Mawe.
Mawe. Leo tunaposoma habari hii hatuzungumzii matofali wala hatuzungumzii mawe, tunazungumzia maombi ya mtu anayeipanda mbegu kwenye madhabahu, akiamini kwamba kuna wakati maombi yangu haya yataenda kufufua, yataenda kuinua, yataenda kurejesha kila kilichokufa, kila kilichopotea.
Oh, yes. Oh, yes. Yes. Ndio. Oh, yes. Oh, yes. Yes. Ndio.
Sasa anauliza, je, maombi yao yana nguvu ya kufumua vichuguu?
Ehe. Aha. Come on.
Maana unaposikia chungu, anazungumzia vichuguu, mawe yaliyowahi kurundikwa miaka, yaliyozuiliwa kwa ajili ya watu wasijenge.
Yes. Oh, yes. Ndio. Oh, yes.
Lakini je, wataweza? Je, yuko mtu atakayesimama kukutetea?
Ehe.
Nasema niko hapa, nitaachilia upako.
Oh, yes. Yes.
Mawe yaliyofukiwa yatafukuliwa, mawe yaliyofukiwa yatafukuliwa,
Oh, yes. Ehe.
Yes, sir.
nyota iliyoibiwa itarejeshwa, kibali kilichopotea kitarejeshwa, matumaini yaliyopotea yatarejeshwa kwa jina la Yesu.
Come on. Yes, sir. Ndio. Receive. Ehe. Napokea. Amina, I receive it.
Nataka unielewe kwa viwango, unielewe. Nehemia akasema haiwezekani, tutajenga. Sanbalati akachukia, anaanza kuhojiana na ndugu zake. Endelea pale.
Basi Tobia Mwamoni,
Akatokea mtu mmoja anaitwa nani?
Tobia Mwamoni.
Tobia. Sema Tobia.
Tobia.
Sema Tobia. Unanielewa vizuri?
Yes sir.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Tobia na Sanbalati ni mtu na chawa wake.
Oh yes.
Nikisema hivyo unanielewa vizuri? Huyu chawa
Yes sir.
alikuwa wakati mwingine anaingia kule kwa Wayahudi.
Ehe. Ndio.
Na yeye anajikuta ni nani?
Myahudi.
Ni Myahudi.
Ehe.
Halafu anarudi kwa Sanbalati. Na hata humu wamo.
Ehe.
Wakina Tobia wamo.
Ni kweli kabisa.
Wakiwa hapa, hii madhabahu inatenda.
Ehe.
Hakuna kama hii. Inajibu.
Yes.
Hakuna kama hii.
Ndio.
Inafufua.
Oh, yes.
Hakuna kama hii.
Yes.
Akirudi kwa Sanbalati anasema, kule
hamna lolote.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Baba, fundisha tupone.
Hamna kitu. Hao wakina Tobia wanafanya kazi na mtu anaitwa Sanbalati.
Ndio.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Kwa hiyo Tobia akainuka na yeye.
Yes.
Akasema,
Basi Tobia Mwamoni alikuwa Karibu naye.
Alikuwa karibu naye.
Akasema, hata hiki wanachokijenga,
Akasema, hata huo ukuta wanaoujenga, Yani msipate shida wala msipate stress.
angepanda mbweha.
Pale hamna chochote. Maana hata huo ukuta anaoujenga, akipanda tu mbweha, unaporomoka.
Jesus. Come on, Dad.
Unaelewa vizuri? Yaani pale hamna
chochote.
Huo ukuta wanaoujenga, hata akipanda mbweha. Mbweha mnamjua eh?
Ndiyo.
Ni mfano wa mbwa eti.
Yes.
Yaani akipanda kwenye huo ukuta, ukuta unafanya nini?
Unabomoka.
Fedheha. Yaani wanawafedhehesha. Yaani nyinyi mnajenga boma, mnajenga ukuta, mkijua kabisa kwamba hapa hakuna adui atavuka.
Oh, yes.
Halafu kuna mtu anasema huo ukuta hata mbweha akipanda
ndio unabomoka.
Kuna watu wananielewa?
Yes.
Kuna watu wananielewa? Usiombe ukutane na mtu kama Tobia. Umeomba, umefanya hiki, umefanya hiki, na kwenye moyo wako umeona kabisa lile la kwanza lilikuwa gumu, Mungu amenitendea, na la pili, na la tatu, na la nne, na la tano, imani yako imesimama wima, halafu unakutana na Tobia. Anakuambia usione eti una imani, huna imani lolote. Mimi nataka nikwambie hapo ulipo hata mbweha akitokea umeenda.
Oh Jesus. Nifundishe Daddy.
Mungu wa mbinguni akusaidie.
Amen.
Imani yako ikadumu katika jina la Yesu.
Amen.
Imani yako ikadumu katika jina la Yesu.
Napokea.
Na mwanangu uwe makini sana.
Yes Dad.
Kwa sababu hii roho ya kina Sanibalati, hii roho ya kina Tobia, haiangalii mtu.
ndio baba, Yes.
Unanielewa?
Yes sir.
Anaweza hata akawa mchungaji pale.
Ndio.
Akawa tayari ameshaingiliwa na roho ya Tobia.
Ndio.
Anaweza akawa ameshaingiliwa na roho ya Sanibalati.
Yes sir.
Akakwambia wewe, mimi ni mchungaji, niko karibu na madhabahu.
Ndio.
Haya ninayokuambia ndivyo yalivyo.
ndio Tusaidie Baba. Yesu tusaidie.
Na wewe ukaondoka na hilo neno. Mchungaji mzima ameniambia. Wewe unafikiri ni ya uongo?
Ehe.
Kati ya sisi waumini na yule mchungaji, nani yupo karibu na baba?
Ehe.
Ni mchungaji. Kwa hiyo yule mchungaji ana uhakika na alicho Kumbuka kuna wakina Tobia na kuna wakina Sanibalati.
kisema. Oh yes. Tunapona baba.
Anaweza akawa hata mzee wa kanisa yupo. Lakini ana sura ya Tobia, ana sura ya Sanibalati.
Yes. Come on.
Anaweza akawa mzee wa kanisa. Anaweza akawa mama mchungaji.
Ndio.
Anaweza akawa katibu.
Ndio. Sema tupone baba.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Unanielewa vizuri?
Oh, yes.
Unanielewa mwanangu?
Yes daddy.
Nataka akili yako ichakate uelewe.
Amen.
Uelewe. Tobi akainuka akamwambia, Sanibalati, usipate shida. Wanachokijenga kisikupe mawazo.
Yes.
Kisikupe stress. Nataka nikuambie hata mbweha akipanda huo ukuta.
Yes dad.
Kwa hiyo pale Sanibalati akapata nguvu.
Yes.
Akasema, kama ndio hivyo, kama ndio hivyo, hamna
chochote. Preach.
Kama ndio hivyo, kanisa hilo siendi. Kama ndio hivyo, maombi yenyewe naacha. Kama ndio hivyo, bora niondoke nirudi kwenye dini.
Yeah. Go deeper.
Lakini Wakati ukiwa kule ulikoenda unasikia huku watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa.
Ehe. Yes, sir.
Utatamani kurudi, lakini kwa sababu ya aibu hautaweza kurudi, maana tayari sura yako imevaa Sanibalati, imevaa uasi, imevaa uadui, imevaa chuki.
Ndio. Ndio. Yes, sir.
Kabisa. Tusaidie Yesu.
Mungu akusaidie upone leo.
Amina.
Soma pale.
Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Ndio. Akasema hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha na angeubomoa ukuta wao wa mawe. Endelea.
Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa.
Sikia, Mungu wetu, sikiliza sasa. Maombi haya baada ya wakina Yeremia kuyasikia maombi haya, Wayahudi waliposikia maombi haya wakarudi kwa Mungu wao.
Yes. Yes, yes.
Wakasikia maneno ambayo kina Tobi, kina Sanibalati wameongea juu ya kile wanachokifanya. Nataka uone tofauti.
Yes.
Umenielewa vizuri?
Yes, sir.
Wale wameshaongea kwamba ukuta mnaojenga mbweha wanaweza kufanya nini?
Kubomoa.
Haikuwafanya wao warudi kubomoa na wao ukuta ili wajenge upya.
Hey.
Wao walirudi kwa Mungu wao.
Oh, yes.
Wakamwambia Mungu, kwa kuwa wewe ndiye uliyetuelekeza tufanye hiki, sisi hatutaacha, tutaendelea kufanya.
Ndio.
Soma pale.
Hallelujah.
Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa,
Maana kwanza wanatudharau.
ukarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao,
Ukarudishe maneno haya juu ya vichwa
Vyao.
ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
Na hapa walipo, baada ya sisi kumaliza boma, hawa watatolewa, watachukuliwa mateka, watapelekwa mbali.
Oh, yes.
Na mimi ninatangaza kila roho ya Sanibalati,
Yes.
Ehe.
Ndio.
kila roho ya kina Tobia iliyokaa kwenye maisha yako leo ichukuliwe, leo itolewe hapa,
Yes, sir. Ndio. Yes, sir.
Oh, yes.
Ndio.
ipelekwe mbali,
Come on.
Napokea.
iende kwenye nchi ya utumwa katika jina la Yesu.
I receive.
Amen.
Wote wanaohujumu maisha yako wahamishwe hapo walipo, na wao wakawe watumwa mbele ya safari.
Yes. Amina.
Wakawe watumwa mbele ya safari.
Oh, yes.
Wakawe watumwa mbele ya safari.
Oh, yes. Power.
Wayahudi hawakuangalia dharau, wakasema, Mungu wetu, ona wanavyotudharau, ona wanavyotudhihaki. Baba, tunaomba watu hawa wakamatwe sasa, wachukuliwe sasa, wakamatwe kwenye mateka na wapelekwe nchi ya mbali.
Oh, yes. Oh, yes. Ndio. Waende.
Rudia.
Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao,
Sikia Mungu wetu, maana tunadharauliwa. Haya wanayoyasema ni makaa ya moto wanayoyakoleza ili yakae kwenye vichwa vyao.
ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho,
Na baada ya hapo uwatoe uwapeleke kwenye nchi ya uhamisho,
wala usiusitiri uovu wao,
wala usiusamee uovu wao.
wala isifutwe dhambi yao mbele zako.
Sikia hayo maneno. Haya maneno wao wanayaomba, hawajui wala hawasikii.
Oh, yes.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Wakati huo Sanibalati amerelax, anajua ukuta unaojengwa hata mbweha akigusa unabomoka.
Unabomoa. Yes.
Lakini angalia ukuta wa pili wa kiroho wanaoujenga wana wa Israeli.
Oh, yes. Oh.
Wao hawakuangalia ukuta wa kwanza, wakasema huu wa mawe inawezekana wakavunja, wana vyombo vya moto watavunja, lakini tunajenga ukuta wa pili, ukuta wa kiroho.
Yes. Ndio. Yes. Come on. Yes, sir.
Kwanza silaha walizoziandaa zitageuka, zitakuwa juu yao, na kila maneno waliyoyatamka yatawageukia wao wenyewe.
Ndio. Oh, yes.
Lakini jambo la pili, watatoka majeshi,
Ndio. Yes, sir.
Yes.
watawakamata wote, watawapeleka utumwani.
Ehe. Back to the sender.
Glory to Jesus.
Power.
Faida ya mtu wa rohoni, anajenga kimwili na anajenga kiroho.
Oh, yes. Power, power, power. Tujenge Baba, tujenge.
Hello.
Hello.
Na ndio maana wakati kabla sijaanza kuhubiri nilikujenga kimwili, sasa nakujenga kiroho.
Yes, sir. Oh, yes. Kiroho. Amina. Power. Go deeper.
Wao watakudharau vile wanakuona nje, lakini ndani hawajui kwamba unajenga ukuta.
Yes. Hey.
Unamwambia Baba, hayo anayonitamkia leo ninayaweka akiba, ninayaweka jikoni, yaendelee kuchemka, yaendelee kuiva, yaendelee kuongezeka, maana wakati unakuja nitakamata sufuria la maneno yao, nitakamata sufuria la uchawi wao, nitakamata sufuria la viapo vyao, nitaliweka juu ya vichwa vyao.
Oh yes. Oh. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Hey, hey. Come on. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Preach, sir. Yes, sir. Oh.
Watatoka watu mataifa, watakuja wawachukue mateka, wawapeleke utumwa.
Yes. Mbali kabisa, mbali, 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 mbali. Hallelujah, hallelujah.
Mwenye masikio na alisikie neno hili,
Yes sir.
Thank you, Jesus.
mwenye kuelewa na alielewe neno hili.
Oh yes.
Yes sir.
Endelea pale, mwana wa Mungu.
Ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Ndio, ndio, ndio. Kwa maana wao wanafikiri, na hili naomba muelewe, kama
Yes, sir. Yes, Dad.
uliwahi kufanya kosa hili la kumsanibalati mtu akaasi maombi, halafu wewe bado upo na unajua ile roho uliiua, nataka nikwambie hilo sufuria lipo jikoni.
Mm. Mm. Yes. Yes, sir. Eh. Ndio.
Hilo sufuria lipo jikoni. Hilo sufuria lipo jikoni.
Yes.
Hilo sufuria lipo jikoni.
Oh, Jesus. Come on, come on, come on, Dad.
Unaweza usinielewe leo, lakini ninayeongea hapa ni nabii wa Mungu naongea, na kila neno ninaloliongea halijawahi kupita bure, lazima likatimie katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Oh, yes. Yes. Amen. Power. Sufuria lipo.
Kuna watu niliwahi kuwaambia ninawafuta kwenye ulimwengu wa mwili na ninawafuta kwenye ulimwengu wa roho, na leo wamefutika wala hawaonekani, wala majina yao hayatajwi wala kukumbukwa.
Mm. Yes. Ndio. Kabisa. Oh, yes.
Ndivyo itakavyokuwa kwa Sanibalati wako, ndivyo itakavyokuwa.
Yes, sir. I receive power, power.
Kama unataka kupona leo hii, nipo hapa nikusaidie.
Ndio Baba. Oh, yes.
Na ikitokea ibada ya leo haujatokea, hiyo imeisha.
Oh, yes. Power, power, power.
Sufuria iko jikoni.
Mm.
Sufuria iko jikoni.
Oh, yes.
Kama ulisababisha watu 5, watu 6, watu 10, watu 15 wakaikimbia madhabahu, halafu wewe uliyewaambia tuondoke ukawaacha wenzako waende, wewe ukabaki, sufuria.
Ndio. Eh. Ndio. Upo. Ehe. Ehe. Lipo jikoni.
Linachemka chemka.
Power, power, power.
Major.
Prophetic sufuria.
Rudia huo mstari.
Wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako,
Usiustiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana
kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
wamekukasirisha mbele ya hao.
Wanaojenga.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wanaojenga wengine, anayechukia ni Mungu.
Yes. Oh yes.
Ukimuuzi mjengaji, mjengaji anaweza akakuacha, lakini Mungu aliye mbinguni hawezi kukuacha.
Ndio. Oh yes. Hakuachi. Oh yes.
Na ndio maana tunakwambia siku zote, acha kuinua kinywa chako juu ya watumishi wa Mungu, maana wao ni wajengaji, lakini yupo aliyewapa kazi ya kujenga.
Ndio. Yes, sir. Kweli. Oh yes. Ndio. Power.
Unapowadharau, Mungu anachukia.
Yes. Hallelujah.
Unapobomoa, unapojenga, Mungu anachukia.
Yes.
Come on.
Glory.
Sufuria ipo jikoni.
Oh yes.
Inachemka. Power.
Mm.
Hii kusaidie leo upone.
Mm.
Kabla sijamaliza ibada hii, ujisalimishe tu.
Yes, sir. Yes.
Hii haina swali ya mtume hii.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Yes, Daddy.
Unanielewa vizuri?
Oh yes.
Haina nini?
Swali ya mtume.
Niko kwenye madhabahu, ninahubiri na kufundisha neno hili.
Oh yes. Ndio.
Nataka unielewe.
Oh yes.
Wewe uliyekuwa chanzo kwa namna moja au nyingine, aliyekuwa anajengwa ukamuondoa kwenye ujenzi, nataka nikwambie aliyemweka hapo kama jiwe la ujenzi ni Mungu mwenyewe.
Yes, sir. Ndio. Oh yes. Ehe. Kabisa.
Na Mungu ameshachukia.
Oh yes.
Mpaka ameleta neno hili amechukia.
Maana anaona kuna Sanbalati huko huko ndani.
Yes.
Leo anataka kushughulika na Sanbalati.
Yes.
Mkono wa Mungu usimame juu ya Sanbalati.
Yes. Glory to Jesus.